Ni uwezo wa kukamilisha kazi ndani ya muda uliopangwa na kwa viwango vilivyokusudiwa, na hasa kwa miradi ambayo imepelekewa fedha. Sasa napenda niwaambie waziwazi kwamba hatutaendelea kuvumilia uzembe, ubadhirifu na kukosa uadilifu na uaminifu. Kasimamieni tija ya utendaji katika maeneo yenu na kutumia elimu mtakayoipata hapa ya usimamizi wa miradi ili kuondoa dosari za kiutendaji zinazoweza kujitokeza. Sasa mara kadhaa nimemsikia Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Angellah Kairuki katika ziara zake akisisitiza kuhusu kuhakikisha miradi ya maendeleo inayobuniwa na halmashauri zenu kwamba iwe ni ile yenye tija na manufaa kwa wananchi. Na leo amerudia kusisitiza kuhakikisha ile 40% au 60% ya fedha inayotengwa katika mapato ya ndani ya halmashauri zenu zipelekwe kwa wakati na kusimamiwa. Sasa kwenye hili napenda kuwakumbusha kuzingatia ubora wa miradi na kuhakikisha inalingana na thamani ya fedha iliyotolewa. Haikubaliki kuona kiongozi wa Mwenge wa Uhuru au kiongozi mwingine wa juu anapofika na kuanza kutoa kasoro za mradi ambao wewe mkuu wa wilaya kila siku upo hapo na ndiyo eneo lako la kazi, lakini na wewe unazishangaa kasoro zinazosema. Hilo haliwezi kuwa sawa. Kwa zingatieni kuwa kila mradi unaotekelezwa katika maeneo yenu unapaswa kufuatiliwa kila hatua na kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa viwango vilivyokubaliwa. Jambo la tatu ni la msisitizo, Mheshimiwa Waziri amelisema, ninawataka mkalisimamie, ni swala la kuongeza ukusanyaji wa mapato ya serikali na kudhibiti uvujaji wa mapato. Mkakati wetu wa kujitegemea kibajeti unategemea uwezo wetu wa kukusanya mapato ya ndani. Kwa hiyo mkasimamie na kuongeza ukusanyaji wa mapato ya ndani katika halmashauri ikiwemo vyanzo vipya. Na Mheshimiwa Waziri tayari amewashauri juu ya fursa kubwa iliyopo kwenye biashara ya hewa ya ukaa. Na bila shaka Waziri wa Nchi, Mazingira, Muungano na Mazingira atakuja kulieleza vizuri. Lakini mkuu wa wilaya ya Tanganyika yuko hapa, tumieni uzoefu wake katika eneo hili.